Ni vikaragosi hivi vilivyoshangaza wengi baada ya kupatikana katika bandari ya Mombasa vinavyoendelea kuibua mjadala nchini kuhusu malengo yake. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamesema kuwa shehena iliyokuwa na vitu hivyo vikiwemo mafuvu yenye damu, viunzi na mifupa ya plastiki ya binadamu huenda ni ya mtu mmoja aliyewahi kuwa mwanasiasa mashuhuri, namna alivyosema afisa mauzo wa KRA Fatma Yusuf.
Preliminary information gave us a name, a surname which happens to be shared with a senior politician.
Kwa upande mwingine, wakala aliyehusika katika kuandikisha shehena hiyo katika bandari ya Mombasa anadaiwa kutoweka, jambo ambalo huenda likatatiza uchunguzi.
So we want the owner to come up and tell us what was the intention. At the door of the container was a sofa set, but as we moved further inside, we found cartons because whoever was clearing, when he saw that that container had been targeted for 100% verification, he ran away.
Inasemekana kuwa shehena hiyo iliyokuwa na urefu wa futi 40 ilidhaniwa kubeba bidhaa za nyumbani kama vile friji, lakini baadaye vitu hivi vikapatikana vikiwa vimepakiwa kwenye makatoni 10 pamoja na vyombo vichache vya nyumbani. Tukio hili la Alhamisi liliwashangaza wengi, na kwa mujibu wa mamlaka ya utozaji ushuru nchini, shehena hiyo iliingizwa humu nchini kutoka Uchina mnamo tarehe 2 mwezi jana. Victor Wetende, Citizen Nipashe.